Baadhi ya wakazi wilayani Chato mkoani Geita wamesema maadhimisho ya miaka 62 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar umeaksi maendeleo, uhuru, umoja na mshikamano wa kitaifa. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya wakazi hao wameiomba jamii kuendelea kuenzi mchango wa waasisi wa taifa hili ambao ni hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hayati Amani Abeid Karume kwa wazo lao la kuunganisha nchi hizi mbili ambazo zimeweza kuchochea maendeleo ya kiuchumi.
Mimi nasisitiza kwamba kila mmoja awe na msimamo, asiyumbishwe na watu, asihusishwe katika mambo ya kuharibu amani. Kwa hiyo tunawaombea tu wale vijana au watu wengine wawe na msimamo katika kuendeleza taifa letu lilivyokuwa na waasisi wetu wa zamani wa amani.
Cha kwanza kwenye amani, unafanya kazi zako kwa amani. Cha pili, unajikuta kama ni una uwezo wa kufuga kwa sababu una amani. Ukikaa huna amani, utakaa kama mkimbizi, unakaa unakimbia, alafu unakaa unajiogopa.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chato Mandia Kihiyo yeye anasema anajivunia miaka 62 ya uhuru kwa kuanzisha redio inayomilikiwa na halmashauri kwa kuwa itachochea maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kifikra kwa kuwa itaweza kupokea kero na kuzitatua kwa wakati.
Redio hii imejengwa kwa mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Chato. Kwa hiyo kupitia redio hii kila siku tunapokea kero za wananchi, kuambia hakuna maji, hakuna umeme, changamoto na wananchi wale wanapata majibu, na kero ambazo tunazipokea tunaziorodhesha na tunazitolea majibu.
Akiongea kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Geita Martine Ruben Shigela, mkuu wa wilaya ya Bukombe Paskas Muraguri amewataka wananchi kutotumia changamoto zilizopo kwenye jamii kuvuruga amani ya nchi.
Na nimpongeze sana mkurugenzi wa halmashauri yetu ya wilaya Chato kwa kuamua kuanzisha redio Chato FM. Ni moja ya chombo muhimu sana kwa kutatua kero. Na njia pekee na nzuri ya kuweza kuleta umoja ni kuondoa changamoto ambazo zinakabili wananchi. Na huwezi kupata changamoto hizo kama huwezi kujua kero ambazo wananchi walizonazo. Ndugu zangu wananchi, tuendelee kudumisha muungano wetu, tuenzi na tuhakikishe kwamba hatuwezi kuacha. Ndio ni moja ya tunu muhimu ambazo tumeachiwa na waasisi wetu. Tusikubali hata siku moja tunu hii tukaweza kuangusha.
Kutoka hapa wilayani Chato mkoani Geita, mimi ni Paschal Musa, PM Online TV.